Si mkuu wa mkoa tu aje asimame pale, he, wapi ni hapa, haya mimi nimesema ni hapa. Kesi hiyo imeisha, maana mpaka unajulikana na mipaka, yani kubabaisha babaisha tu mipaka mipaka, sisi tunakaa mbona hatugombani mipaka na Kenya?
Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya Kiteto kuhusu mipaka hapa wanaeleza madhara wanayopata wananchi kila kukicha, huku wakiomba serikali kufanya maamuzi magumu na ya haraka kuhusu swala la mipaka.
Hili swala lichukuliwe kwa uzito na lifanyike kazi, maana maagizo ya waziri mkuu ilishatolewa kwa muda mrefu, sasa hivi karibu miaka 5 imeshapita. Sasa tuna shida sehemu ya kwenda kulalamikia. Kwa hiyo naombeni sana hili swala, inatutesa sana. Tunachimba kisima, tunazibiwa. Wanaweka mawe, wanaharibu. Kama mnavyofahamu, visima viwili kile imechomwa na mwaka huu hatupati maji.
Ng'ombe 40 kupotea, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu kikubwa sana. Watu wanadiriki kuchinja ng'ombe kweli, afu sisi tupo na Kilindi wapo, kwa sababu Kilindi ni wilaya na ina serikali, sisi ni Kiteto nasi tuna serikali. Mimi niombe tu mwenyekiti, kama inawezekana, basi kuu zetu hizi mbili ziende ziongee.
Mimi niwaombe sana viongozi wanaoshughulikia masuala ya mipaka, hembu sasa watoke haya masuala ya kukaa maofisini na kucheza na makaratasi. Kweli kabisa tunachelewa, tunachelewa kabisa. Mimi naogopa sana hii mipaka ya wilaya na wilaya ile ya zamani, mimi sina shaka nayo. Hii wilaya ambayo ilikuwa moja, Kiteto na Simanjiro, kuna shida gani kutatua mgogoro? Ni rahisi tu.
Viongozi mbalimbali wa chama na serikali wametajwa kuwa wamefika Kiteto na kutoa matamko mbalimbali, kama anavyoeleza Musa Brighton, huyu ni diwani wa kata ya Sunya.
Na wewe mwenyekiti ukumbuke kuwa katibu mkuu alivyokuja tulimuuliza hili swali atusaidie, lakini mkuu wa mkoa kipindi hicho Makongoro Nyerere alisema liko chini yake na atalifanyia kazi kwa haraka. Na kwa kuwa Makongoro Nyerere ameshahama, sasa ni vyema sasa wilaya sasa ikatazama hili jambo, kwa sababu ili liishe, kwa sababu miaka inazidi kwenda, wananchi wanazidi kupewa matumaini na migogoro inazidi kuendelea kule.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Abdalla Bundara hapa naye akaonyesha msimamo wake kuhusu swala hili la migogoro.
Tumeshakaa vikao vya ujirani mwema, tumeshatembelea hilo eneo lote la mpaka ya Kilindi mpaka mwisho kule unapakana na Morogoro. Sasa hivi vikao ni gharama inachukuliwa, vikao watu wanatumia fedha za serikali, lakini maamuzi hayatoki. Sasa viongozi wanaohusika na maamuzi watoe maamuzi. Unajua ingekuwa ndio mimi nikishatoa maamuzi siku nyingi. Maana mimi naangalia tu msumeno umekata hapa, biashara imeisha.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.